Karibu karibu, hapa kila kitu kinawezekana. Nataka useme unataka kuloga ama unataka nini? Sema. Hapa ulogo upo, hapa uaguaji upo. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye sishindi. Mimi ni kama Selemani. Selemani kila kitu yeye, mitungi yeye, misisha na mibangi yeye, mpaka na wakoadia mademu wa marafiki zake. Kwa hiyo mimi ni kama Selemani, lakini mimi sina laana. Mimi nataka useme una shida gani? Hapa kila kitu kinawezekana.
Yaani mganga, unavyoniona sura yangu hii imenuna kama bumunda. Kuna kijana mmoja hivi hapo Ubena anajifanya yeye ndo kidume, yeye ndo mbavu, yaani anajifanya yeye ndo anajua kupenda sana. Kijana huyo kamchukua mke wangu, na sio mke wangu tu, yaani kamchukua na mtoto wangu, yaani damu yangu mimi. Kwa hiyo yaani sasa mimi nimekuja kwako, nataka unisaidie. Yaani mganga, nataka ufanye kitu ambacho hatosahau katika maisha yake. Yaani haiwezekani. Wewe ni mganga, kwako mimi nishafika mganga. Nisaidie mganga kumloga huyu kijana.
Kijana, mimi nishakusikiliza hodi hodi ya nini, ushafika kwa mganga. Mimi huu uganga sio kama nimefanya kujifunza, huu mimi nimepewa na mizimu ya Handeni, mizimu ya Kizigua ndio imenipa huu uganga, huo sibahatishi. Na pia huyo kijana unayesema amekufanyia unyama huo, hiyo sio akili yako kwanza. Yule alikuja hapa akaniambia, mganga, nina shida. Nikamwambia una shida gani? Asema mimi kuna jamaa na mke wake mrembo mlimbwende, yule mwanamke nimempenda. Sasa mimi nataka nimchukue yule jamaa tumfanye awe zombi za mwamwa, ili mi hata nikimchukua mke wake asiweze kufanya chochote. Yule jamaa nikamwambiaje, sawa, mimi ni mganga ambaye sishindwe. Mimi ni kisiki cha mpingo, sishikiki wala sing'oki. Na hapa kwa Rajabu mganga umefika. Nikampa dawa. Ile dawa ndio iliyokusababisha mpaka wewe umekuwa za mwamwa, umekuwa zombi. Muda wote huwazi kuvaa nguo za kiume, unavaa nguo za kike. Hiyo siyo akili yako. Hii huo ulogo mimi ndo niliyekuloga. Sasa kama mimi ndo nimekuloga ni rahisi sana. Mimi nataka uniambie yule kijana tumfanye kitu gani? Maana hata tukimpa adhabu kama aliyokuwa nayo Sele itakuwa ni ndogo, maana ukisema yule jamaa tumpige ulogo labda awe anapiga mitungi mishisha, bado hiyo ni starehe. Wewe sema nimpige kitu gani yule jamaa? Sema kijana, usiogope. Mimi ndo Rajabu mganga. Hapa kwa mganga umefika. Mimi sishindwi kitu. Mimi naweza kubadilisha usiku kuwa mchana na mchana ukawa usiku. Mimi ndio Rajabu mganga aka wananiita bubu msemaji. Majini yangu yakipanda utasikia nafanya hai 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 hai, na ukinikuta majini hayajapanda naongea kama chiriku. Sema kijana.
Yaani mganga, kumbe mimi nilikuwa navaa nguo za kike. Sasa kwa kuwa nyinyi mmenivisha nguo za kike, mimi nataka yule jamaa awe na matako makubwa. Unaelewa? Nataka awe na matiti makubwa kama ndoo kubwa zile za lita 20. Alafu na jinsi alivyokuwa mrembo vile, nimuoe mwenyewe. Yaani niende kwao nimtolee mahari kuku watatu na mayai matatu. Nifanyie hivyo mganga, awe na matako makubwa.
Mimi nilijua ni masharti magumu kama kiasi gani, lakini kwangu hilo ni tatizo dogo.
Eh bwana.